Yesu aliweza kumwambia imeandikwa. Ni katika maombi huwa tunapewa uwezo wa kuunderstand the word of God. Understanding of the word of God huwa inaletwa by or via prayer. Unapoomba, Yesu alipoendelea na kuomba, shetani alipomletea majaribu, what happened? Jesus was quickened through the Holy Spirit, through the grace of prayer, na akaweza kuunderstand the word of God. Akamwambia shetani ya kwamba mwanadamu hataishi kwa ajili ya mkate, lakini mwanadamu ataishi kwa ajili ya neno lote linalotoka katika kinywa cha Bwana. Let me tell you something. There are some challenges in this life. Hata kama zinahitaji pesa, there are some battles you cannot conquer. Hata kama zinahitaji pesa without backup ya maombi. Kuna vita zingine zinatoka katika ulimwengu wa rohoni. Hata kama ni vita za magonjwa, kuna magonjwa hauwezi pona. Kuna magonjwa hauwezi overcome bila prayer. There are family challenges that you cannot overcome without prayer. Oh, hallelujah. There are some economical challenges zinaweza inuka ndani ya familia, ndani ya taifa, and we cannot be able to overcome them without word of prayer. That's why ninasema ya kwamba prayer is the mystery of divine establishment. Angalia wakati wana wa Israeli waligomewa na maadui katika kitabu cha Second Chronicles, wakati maadui waliwagomea, what happened? Bible inasema ya kwamba walienda wakaomba. That is Second Chronicles chapter 20. Also in the book of Judges chapter number 5 inasema ya kwamba wana wa Israeli walianza kupigana, Juda wakaanza kupigana na nani? Na Benjamin. And Judah and Benjamin, they were brothers. Na walipokuwa wanapigana, Bible inasema ya kwamba in Judges chapter number 20 inasema ya kwamba Juda akaenda akakaa mbele za Bwana. Siku ya kwanza akaenda akamuuliza Bwana, niweze kwenda kupigana na Benjamin ndugu yangu? Bible inasema Mungu akamwambia endeni. Walipoenda, what happened? Walienda wakachapwa na Benjamin. Mara ya pili wakaenda kwa Mungu, wakamwambia twende tena tukapigana na ndugu yetu Benjamin. Bible inasema Mungu akamwambia endeni. Walipoenda wakachapwa tena. And don't forget, kila vita wanaenda wanamuuliza Mungu, lakini wanaenda wanachapwa. Mara ya tatu Bible inasema wakabadilisha tactics, wakabadilisha njia ya kumtafuta Mungu. What happened? Bible inasema ya kwamba walienda wakashinda mbele za Bwana in prayer and in fasting. And jioni wakatoa sadaka kwa Mungu. Ni katika maombi huwa tunatoa sadaka zetu. Oh, hallelujah. Katika maombi hapo sisi ndipo huwa tunafanya ibada. Ibada huwa hatuifanyi wakati tumekuja kanisani. Ibada sisi huifanya katika ulimwengu wa rohoni. Hapo ndipo sisi huwa tunajiwasilisha. Hapo ndipo sisi huwa tunafanya ibada zetu. Wana wa Israeli, turudi pale katika Judges chapter 20. Bible inasema wakashinda mbele za Bwana wakiomba na wakafunga whole day. Kwa hivyo lazima ujifundishe jinsi ya kushinda mbele za Bwana katika maombi na katika kufunga. Praise the name of Jesus. And the Bible says ya kwamba waliposhinda mbele za Bwana wakafunga na wakaomba Mungu mwenyewe, jioni wakatoa sadaka. Mungu akawaambia, kwa ajili ya hili litendo mmeshinda mbele zangu Na mumetoa mpaka sadaka, mumeshinda kwa maombi na mfungo. Kesho asubuhi nitampatia ushindi juu ya ndugu yenu Benjamin. And the Bible says early in the morning ushindi uliweza kupatikana kwa wana wa Israeli. Praise the name of Jesus. So my point is, sisi hupokea ushindi katika maombi. Kama ema utaconquer territory za madhabahu ya kwenu, kama utaconquer umaskini in your family. Kuna watu huwa wanaamuka asubuhi na mapema. Kuna watu wamefungua biashara mbili tatu. Kuna mtu anafanya kazi mbili tatu akijaribu kufukuza umaskini kwao ama kwa maisha yake. But let me tell you something. Hata kama unafanya hivyo, bila neema hii ya maombi, bila backup ya maombi, kuamka kwako kutakuwa in vain. Mimi nishaiona mtu ameshinda katika neema ya maombi. Asubuhi aliamuka akaingia katika maombi, akaomba kwa ajili ya biashara yake, akaomba kwa ajili ya watoto wake, akaomba kwa ajili ya huduma yake. Matunda ya hayo maombi nishaiyaona. Na nishaiona mtu anafanya huduma, nishaiona Mkristo akifanya biashara bila maombi, nishaiona matokeo. Mama mmoja rafiki yangu sana, tulikuwa tunaomba na yeye miaka ya zamani nikiwa kijana. Huyo mama kitu moja alikuwa anafanya, every Wednesday angeniita plus some other brothers, tunaenda kwa duka yake, alikuwa anauza vitabu, tunafunga duka for 1 hour, tunaomba, turamashanda, tuna pray. Baada ya muda, huyo maisha ya hiyo biashara ya huyo mama ilianza kuinuka, ikainuka mpaka wa leo. Kuna biashara haiwezi simama bila nguvu ya maombi. Maombi ndiyo husimamisha mpaka taifa. Praise the name of Jesus. Angalia kwa mfano, wakati tunapitia challenges katika nchi ya Kenya, viongozi husema aje na tuombee. Maana wanajua hata kama hawajaokoka, hata kama ni mikora, wanajua ya kwamba maombi inapoinuliwa kutakuwa na solution. Kwa hivyo my point is, maombi ni solution giver. Kwa hivyo shida yote uko nayo, be it ni shida ya kikazi, be it ni shida ya kifamilia, umejaribu kuoa na kuolewa imeshindikana, wacha kujipeana tena, wacha kufanya vijana wanaanguka nawe. Sasa anguka katika maombi, na kuna misingi na kuna milima na kuna miamba utaangusha. Haleluya! Wakati umeona mambo yamekuzunguka, wana wa Israeli walipozungukwa na kukosa maji, wametoka katika jangwa, wametoka katika Misri, maji wamekosa. What happened? Bible inasema ya kwamba wakaenda kwa mtumishi wa Mungu anayeitwa Musa, wakamwambia Musa, tunataka maji. What does the Bible says? The Bible tells us Moses prayed, and after Moses prayed, kukapatikana maji. Kwa hivyo haijalishi uko katika jangwa gani, haijalishi huduma yako inapitia jangwa gani, haijalishi watoto wako wanapitia jangwa gani, maombi ni mwamba. Sema mwamba. Maombi hakuna mlima haiwezi bomoa. Maombi hakuna valley haiwezi inua. Maombi hakuna tambarare haiwezi tengeneza. Maombi hutengeneza njia pasipo na njia. Maombi huinua milima. Maombi hupeana provision ya majibu. Wakati wana wa Israeli waligomewa, walitaka siku moja kukula nyama na hawakuwa na nyama, wakaenda kwa Musa wakamwambia tunataka kukula nyama. What happened? Bible inasema ya kwamba mtumishi wa Mungu aliyekuwa anaitwa Musa alienda kwa Mungu akamuomba Mungu, naye Mungu akapeana provision ya nyama. My point is, maombi huleta njia ya provision ya mahitaji yetu. Kwa hivyo ile mahitaji uko nayo, yale mambo unamwamini Mungu, zile provision unataka, be it the provision ya school fees, be it the provision ya rent, Be want in your life. Prayer will give you a way out. Prayer will give you a way out. There is this man of God by the name Jabez. The Bible says that Jabez was an honorable man. Alikuwa ni mtu wa kuheshimika. Alikuwa ni mtu wa kupendeka. But there was a challenge in his life. There was a problem in his family. There was a problem in his life. The Bible tells us that jina lake liliweza kumsumbua. Jina lake lilimsumbua. Jina lake lilileta some limitations in his life. And the Bible says, and Jabez prayed. And Jabez prayed. And when he prayed to God, what happened? Maandiko yanasema ya kwamba hata kama jina yake ilimaanisha uchungu, jina lake hakubadilishiwa, aliendelea kuitwa tu Jabezi, lakini uchungu uliokuwa, the meaning, the spiritual meaning iliyokuwa ndani ya hiyo jina iliweza kuondolewa. Yaweza kuwa unaitwa kwa Mombi, yaweza kuwa unaitwa Wanjiru, na jina lako linamaanisha kitu. Yaweza kuwa ulizaliwa usiku kama Wajaluo wanaitwa Otieno na Atieno, wa kuzaliwa usiku na mchana. Yaweza kuwa kwa ajili ya ile jina unaitwa, the name yenyewe ina affect maisha yako. Let me tell you something, sio kubadilisha kwa jina kutafanya ufanikiwe, ni katika kuingia katika maombi. Maombi huondoa uchungu ulio ndani ya majina. Jabez alipoingia katika maombi, Jabez alipoingia katika maombi, ile uchungu uliyekuwa ndani ya jina yake uliweza kuondolewa, na Bible inasema ya kwamba mkono wa Bwana ukawa juu ya Jabezi. Hiyo inamaanisha radha ya Mungu ikaonekana juu ya maisha yake. Leo nataka kukuambia kitu moja, haijalishi unapitia nini. Watu kama sisi hatukuwa hivi tulivyo leo. Mimi miaka ya 20,000, 2000 nilikuwa ninalisha ng'ombe za mtu hapa Kiambu Ting'ang'a. 2000 nilikuwa nimeajiriwa kulisha ng'ombe. 2000 ndio Mungu aliniambia toka kwenu Nakuru enda Nairobi. Sikuwa na mtu Nairobi, sikuwa na reliable person Nairobi. But nilipo engage myself katika maombi, watu walionekana waliosimama na mimi. Maisha yangu nikiangalia leo na miaka 24 years back down the line na sasa hivi, these are two people. Naye Mchina kazi yake, wakati watu Kenya wa Afrika wanalala kwa maombi, sijui kama mmekutana hizo video, ati Mwafrika yeye kazi yake ni kushinda kwa maombi, naye Mchina kazi yake ni kushinda akijenga. Wacha nikuambie, watu wengine na taifa zingine haziwezi toboa bila maombi. Watu wengine hatuwezi kaa vizuri bila maombi. Watu wengine hatuwezi olewa bila maombi. Watu wengine tusipoomba hatuwezi tajirika. Watu wengine tusipoomba hatuwezi kula. Haiya aye. Watu wengine tusipoomba nyumba haiwezi lipika. Sasa unatuambia tukose maombi aje? Na tunajua maombi ndio hutulipia nyumba, maombi ndio hutupatia watoto, maombi ndio hutupatia waume, maombi ndio hututajirisha. Hata zile manguo tunavaa ni maombi huwa inatupatia. Zile kazi tuko nazo, zile biashara tuko nazo, yale magari tunaendesha, zile nyumba tuko nazo, customers tuko na wao, tunajua hii ni neema ya maombi.